Tumekuja kukupa utukufu kutoka ndani kabisa mioyo yetu. Wengine wameenda kwingine katika starehe za dunia na kujishughulisha na mambo ya ulimwengu huu, lakini sisi Bwana tumekuja kukupa ibada, tumekuja kukupa utukufu, tumekuja kukupa heshima, ni kwa sababu unastahili. Tumekuja kusema mbinguni na duniani na hata kuzimu, hakuna mwingine aliye kama Bwana. Haleluya.
Kristo, Mungu uliyetuumba, Mungu uliyetufanya jinsi tulivyo. God, you that have sustained us up to this far. In the name of Jesus, we worship you and we honor you. We exalt you on high in the name of Jesus. In the splendor of your majesty, Lord, we worship you. Father, we admit and acknowledge that there is none like you in the name of Jesus. All the other gods are just but works of men. But you are the Most High God, the God can help us in our troubles, the God that can save us in the midst of our anguish in the name of Jesus. Ndio sababu Bwana tumeinua sauti zetu kusema wewe ni Mungu, kusema hulinganishwi na kitu chochote katika jina la Yesu, kusema Bwana mbinguni na duniani na hata kuzimu haufananishwi katika jina la Yesu. And Father, we worship you. Tumenyenyekea uweponi mwako Bwana, kusema kana kwamba tulikuwa hapa Jumapili iliyopita na tukajiachilia mikononi mwako, na Bwana kwa unyonge wetu umetubeba wiki mzima, kwa unyonge wetu Bwana umetenda mema nasi. Katika wingi wa udhaifu Bwana tumeona uaminifu wako juu ya maisha yetu, na tunasema ee Bwana, pokea sifa katika jina la Yesu, maana wewe ni Mungu. Tumenyenyekea Bwana, maana ulitutenda mema, kwa sababu sisi ni waaminifu katika njia zako. Nyakati nyingi Bwana tumekukosea, nyakati nyingi Bwana tumekutenda dhambi, na tunatubu katika jina la Yesu, ni kwamba Bwana ututakase, tusafishe kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Na Bwana kubali kilio chetu na maombi yetu yakafika mahali pako patakatifu, na wa Bwana ukakubali jibu, ni kwa sababu tuna nawe Bwana tu katika wewe, tumaini letu ni wewe Bwana. Wakati hatujui tufanye nini, unatuonyesha njia Bwana. Tumeachilia yote mikononi mwako katika jina la Yesu, maana wewe ni Mungu. Bwana, tumeingia katika ile hema lako takatifu na mauzito mengi katika mioyo yetu. Wapo walioingia na magonjwa, wapo walioingia Bwana na shida katika biashara, wapo walioingia na wanalia kwa ajili ya familia, wengine wanakuja Bwana mizigo yao ni mizito, hawajui waeleze gani wawache gani. Bwana, yote tumeachilia mikononi mwako katika jina la Yesu. Na tunaomba yeye Bwana, shughulika. Tumeimba kwa imani kwamba yale tusiyoyaweza unaweza. Whatever is too burdensome to us, whatever is impossible with us, Lord, it is possible with you. And we surrender everything unto your able hands in Jesus' name. Na tunaomba Bwana ukashughulike, maana unaweza. Tunaomba ukatuzuru na kututenda mema, sababu hujawahi shindwa. Tunaomba yeye Mungu wa Israeli, jinsi upendavyo ukatuhudumia sawa sawa na mapenzi yako, maana wewe ni Mungu. Bwana, tumenyenyekea kusadiki nyakati nyingi tunatenda Bwana na kutaka yasiyo sawa na mapenzi yako. And Father, this day we pray the Lord, let your will in our marriages, in our families, in our businesses, in our bodies, in everything the Lord you've committed unto our able hands. Lord, we pray, let your will and your will only be done in our lives in Jesus' name. Nyakati nyingi Bwana, mapenzi yako utufungulie njia pasipo na njia, utufungue macho mahali ambako hatuoni. Na Baba, tumeomba kwa imani, let your will be done in our lives, for you are faithful. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako ambaye karibu kusimama madhabahuni kuleta neno lako. May you touch her once more in Jesus' name. May you use her as a vessel of blessing into our lives. Na maana ninajua umetumana Bwana, fungua mioyo yetu tukasikie kutoka kwako, fungua mioyo yetu ikakutii katika jina la Yesu, maana wewe ni mwema. Kupitia kwa maisha yetu jitwalie sifa na utukufu, ni kwa sababu ni zako. Tukuka Bwana, maana hujawahi shindwa, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.